Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tigo Fiesta 2019.
E bwana, unaambiwa ukubwa wa Tigo Fiesta haijawahi kutokea kwenye aina yoyote ile ya sherehe hapa nchini Tanzania. Yaani haijawahi kujitokeza tukaona labda kuna tamasha ambalo lilishawahi kufanyika likawa na ukubwa sawa na Tigo Fiesta, kwa mjibu wa kile ambacho kilikuwa kinaongelewa mapema siku ya leo pale Clouds Media. Of course, mimi imenibidi nikusogezee tu baadhi ya mazungumzo ya baadhi ya wasanii ambao walishawahi kukaa kwenye kiti na stage za Tigo Fiesta, lakini pia kwa baadhi ya watu kutokea nje, yani ughaibuni, ambao walishawahi kualikwa ndani ya Tigo Fiesta na wote wakaperform, lakini wengine wakafika pia ndani ya nchi ya Tanzania kama sehemu mojawapo ya ukubwa wao ama ya ugeni wao ndani ya Tigo Fiesta. Ningetamani sana nikuambie baadhi ya maneno ambayo yamezungumzwa na moja ya wadau wakubwa zaidi kutokea kwenye media, lakini pia akiwa ndani ya Clouds Media ni CMG, amezungumza baadhi ya watu ambao walishawahi kufika ndani ya Tigo Fiesta, na hii ndo listi ya watu nguri zaidi ambao walishawahi kuingizwa kwenye listi ya Tigo Fiesta. Wa kwanza kabisa anafahamika kama Jigga Jay-Z, nadhani wote tunamfahamu. Unaambiwa kwamba Jay-Z aliwahi kuja Tanzania, aliletwa na ubalozi, lakini aliweza kuitwa na akaperform katika uwanja ama ukumbi wa Diamond Jubilee ambao unapatikana hapa nchini Tanzania. Lakini hakuwa Jay-Z peke yake, alikuwa ni Jay-Z pamoja na mrembo wake Beyonce, wote walishawahi kuperform kwenye ukumbi huo huo wa Diamond Jubilee na wote walikuwa chini ya usimamizi wa Tigo Fiesta. By the way, tunamfahamu mmoja kati ya wasanii wakubwa zaidi nchini Marekani ambaye alikuwa anatamba na bado yuko kwenye chati yake, japo right now naona makali yake kama amepungua fulani hivi, 50 Cent. 50 Cent pia unaambiwa amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao walishawahi kupata airtime ya kuweza kufika nchini Tanzania, lakini kwa mjibu wa kila ambacho kimeongelewa amesema kwamba 50 Cent alishawahi kuja hapa Tanzania. Busta Rhymes nadhani hakuna asiyemfahamu, ameshawahi kutimba nchini Tanzania. Rick Ross, yani Rick Ross pia aliwahi kuwa moja kati ya watu ambao walishawahi kuja nchini Tanzania na wakaperform pia kwa namna moja ama nyingine. Kama itoshi, nadhani tunamfahamu T.I. T.I. mmoja ya wasanii wakubwa zaidi, lakini moja kati ya wasanii ambao wanang'aa na pia wametokea kuwa maarufu zaidi hapa nchini Tanzania na amekuwa akisikika zaidi kwenye media nyingi. Ni moja ya watu ambao tayari wameshawahi kufika Tanzania, lakini pia wakafanya mambo yao kwa kadri vile ambavyo walikuwa wanatakiwa kufanya. By the way, pia ni naye mtu mwingine anayefahamika kwa jina la Kate De Luna, yani Kate De Luna, mmoja ya watu ambao ni maarufu sana kutokea nchi za ughaibuni, walishawahi kutimba nchini Tanzania na wengine wengi ambao sisi tulishawahi kuwasikia ya kwamba walishawahi kuja hapa nchini Tanzania. Lakini kwa mjibu wa kile ambacho kilikuwa kinaongelewa na moja kati ya wadau ambao walikuwa wanazungumzia baadhi ya ukubwa wa Tigo Fiesta, anakuambia kwamba ni kwa sababu nchini Tanzania watu walikuwa wanaendelea kukua, yani hawa wote walikuja kipindi ambacho Tanzania bado ilikuwa haina wasanii wakubwa kihivo, lakini pia mwamko wa wasanii kuweza kufanya performance kubwa ulikuwa bado haujafikiwa. So kutokana na kile ambacho anakiita ukuaji wa hawa wasanii pia ambao walikuwa wanazidi kufanya vizuri nchini Tanzania, basi wakaanza sasa kupunguza idadi ya wasanii wapya kutokea nje na kuanza kuwatumia wale wale ambao wamekuwa wakipatikana hapa Bongoland Tanzania, na at the end sasa hivi tunaona wana perform kwenye majukwaa makubwa zaidi. Anakuambia Fiesta ni jukwaa ambalo limepita na mastaa wote wakubwa ndani na nje ya Tanzania. Achana na Jay Z na 50 Cent ambao hawakupita kwenye Fiesta, lakini cha msingi ni kwamba walikuja ila sio Fiesta, akimaanisha kwamba kuna baadhi ya watu ambao walishaingia Tanzania na wakafanya mambo mengine nje ya Tanzania, I mean pia hata nje ya Fiesta, lakini walishafika Tanzania na wanafahamu pia uwepo wa Tigo Fiesta. So Fiesta ni moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana. Sasa naomba nikusomee pia baadhi ya list ya wasanii wengine ambao walishawahi kupanda kwenye jukwaa la Tigo Fiesta Tanzania, na hawa wote wakawa wamepatia pia cheo cha kuwa wasanii wakubwa zaidi kwetu Tanzania. Wa kwanza kama nilivyokuinform ya kwamba Rick Ross alishawahi kupanda kwenye jukwaa la Tigo Fiesta, T.I alishawahi kupanda kwenye jukwaa la Tigo Fiesta, Rari pia alishawahi kupanda, yani RUL walishawahi kupanda kwenye jukwaa la Tigo Fiesta pia. Ludacris alishawahi kupanda kwenye jukwaa la Tigo Fiesta. Lil Kim nadhani mnamfahamu wale ambao mnafuatilia zaidi muziki wa nje, alishawahi kupanda pia kwenye jukwaa la Tigo Fiesta. Kevin Light alishawahi kupanda, Wayne Wonder alishawahi kupanda, Busta Rhymes ndo usiseme, Shaggy ya SHAGGY, Shaggy alishawahi kupanda pia kwenye jukwaa la Tigo Fiesta. Koffi Olomide mzee wa Otimbi Otimbirio alishawahi pia kupanda kwenye jukwaa la Tigo Fiesta. Nani amsahau Davido, yani Davido, Davido, Davido alishawahi pia kupanda kwenye jukwaa la Tigo Fiesta. Lakini kama itoshi, wasanii ni wengi, wengine ni wale unaofahamu wewe kama Kevin Light ambaye alishawahi kupanda pia kwenye jukwaa la Tigo Fiesta, na wengine wengi sana ambao tulishawahi kuwasikia ama kuwaona wakiwa ni watu ambao walishawahi kupanda kwenye jukwaa la Tigo Fiesta. So unaambiwa kwamba Tigo Fiesta, I say, ndo baba kasemaga, yani ndo baba lao, hakuna zaidi ya Tigo Fiesta kwa mjibu wa kila ambacho kilikuwa kinaongelewa kwenye moja kati ya vipindi vya Clouds, lakini pia kwenye moja kati ya vipindi ambavyo vinaaminika na vimekuwa vikisikika zaidi kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye platform hii ya CMG. Kwa wale ambao mfahamu, CMG ni kifupi cha Clouds, yani ile C ni Clouds, then M ni Media na G ni Group. So CMG ni Clouds Media Group. So kwa wale ambao wamekuwa wakitune in kwenye media zote ambazo ziko chini ya usimamizi wa CMG, nadhani hii habari inaweza isiwe ngeni kihivyo. Mnaweza mkawa mnafahamu namna gani ambavyo Tigo Fiesta imekuwa ikibamba zaidi. Bado story ni nyingi sana town, and I'm here to make sure kwamba kuna story ambayo inakupita, so stay tuned 24/7. I'm out.
Pata ni kidogo, kipato changu nachopata ni kidogo, kipato changu nachopata ni kidogo. Kuna siku napata, kuna siku nakosa mama, naomba univumilie, naomba univumilie. Halo we, halo tena, halo we, halo tena, halo we, halo tena. Mama chapa wauni twende Tito, mwanangu umemwona chula kitenesi ndani ya dera, ananesa nesa ni mwepesi ndani ya dera. Mwanangu umemwona chula kitenesi ndani ya dera, ananesa nesa ni mwepesi ndani ya dera. Kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikili. Shika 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 shika, nione Tito, shika shika, wauni twende tena, wepeperusha bendera, wepeperusha, wepeperusha bendera, wepeperusha, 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 wepeperusha. Wanangu nasikia joto, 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 joto. Shika DJ Tito hapo hapo. Oya, oya we, kuna wengine humu wanafiki wauni, au sio? Hasa wewe mnafiki unashindwa kuweka dareki, rafiki yangu, weka hata mkono. Na kama mnafiki kama vipi unamkimbiza tu, si ndio maana yake? Asiyecheza unamfanyaje? Asiyecheza afanyaje? Asiyecheza afanyaje? Hapo sioni kuna watu wanasimama hapo. Na nyinyi hapa mbele hapa, mimi nataka wote mcheze hapa. DJ Tito, amsha twende baba. Twende.
Wanasikia joto, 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 wanasikia joto, joto. Basi kimenuka Uswahilini mambo leo, kimenuka Uswahilini mambo leo, kimenuka Uswahilini mambo leo, kimenuka Uswahilini mambo leo, kimenuka Uswahilini mambo leo. Tito, weka nambia mwenyewe, weka nambia mwenyewe, weka nambia mwenyewe. Tito, weka nambia mwenyewe. Alo we, alo we, wauni basi timua baba, timua shemeji atafua, timua vumbi, timua shemeji atafua, timua, timua, timua. Wesijaona vumbi, wauni vumbi, timua baba, timua shemeji atafua, timua tena, timua shemeji atafua, timua baba, timua shemeji atafua, timua tena, timua shemeji atafua, timua baba, timua shemeji atafua, timua tena, timua shemeji atafua. Wanakuwa Mtwara. Twende Tito, twende tena, twende baba, weka, shika DJ Tito. Yeah. Wanamwita DJ Tito. We Tito waonyeshe, we waonyeshe DJ Tito waonyeshe, we waonyeshe, we Tito waonyeshe. Twende baba, twende tena, twende baba. Piga Tito, piga tena, piga Tito. We Tito waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe. Piga Tito. Waoni tucheze kini. Twende Tito, twende Tito. Basi Tito waonyeshe, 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 waonyeshe. We waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe DJ Tito waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we Tito waonyeshe. Wanamwita DJ Tito. Amsha! Twende we waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe DJ Tito waonyeshe, we waonyeshe. Nini? Shika DJ Tito, shika inaotaua. Inabana. Tuendelee, sio tuendelee? We kama una geto mwana konye, basi tena si utaka mwenyewe. Si utaka mwenyewe mama. Basi haina chula tena. Basi bora niowe Masai wanite. Usiku wa manane DJ anataka uma. We uma se uma na kumbe anataka. Shika shika DJ Tito shika. Muda uruhusu. Wesembe tembele bamia. Sijasikia wanangu. Wesembe tembele bamia. Anti soso fanya ukimbie. E bwana, hii nataka nione vumbi uwanja mzima kama vipi tunaweka duara. Weka duara moja DJ Tito. Hebu weka duara. Twende tuweke duara sasa. Zungusha duara mpaka kule kwenye kibanda kile. Zungusha duara wauni. Zungusha duara. Zungusha duara. Hebu zungusha maduara yo. Hatari! Wauni! Watoto wa Mtwara! Twende baba! Basi tena utamu. Tamu sijaona utamu. Tamu wewe wanakutamu. Tamu sijaona utamu. Tamu DJ Tito tamu. Wauni! Mama! Weka! Chapa! Weka! Chapa! Weka! Chapa! Twende wamemona chura kiuno kina mfupa.
Chula kiuno kina mfupa, mama chula kiuno kina mfupa. Unajiita chula wakati una mfupa. Kama chula we mama kalia chupa, mwanangu kalia chupa, mama chupa, kalia chupa, dada chupa, kalia chupa. Wakumwita perfect baba. Oi baba, watoto wa Mtwara, twende Tito. We mitihani na majanga imenisonga mimi, sijui napokwenda kama nitafika mimi. Mitihani na majanga imenisonga mimi, sijui napokwenda kama nitafika mimi. Iweje nikimbie kishoni ache jangwani, weje nikimbie kishoni ache jangwani. Montokana mtoto mdogo kasusa ukazila ukageuka mbogo, kipato changu shonga robo, na wewe una manji kupaka mkorogo, nasema twendani wauni Masala Tito, twende Tito. Ni mchafu kwa zambi dunia paka inanuka. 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 Umaskini gani paka ngozi inapauka? Ukuna na haki, kulona na ukwa. Cha ajabu sana riziki yangu inatupwa. Ni ushauri gani jamaa wa kuntumia paka?
Size yako.
Levels, baby.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.